Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu mtu hapendi, Mungu anapenda. Vitu vitatu ambavyo mtu hapendi, Mungu anapenda. Karibu sana, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu mtu hapendi, Mungu anapenda. Vitu vitatu mtu hapendi kusikia, hapendi vimtokee katika safari ya maisha yake, lakini Mungu anapenda vikutokee. Sasa siku zote katika maisha yako, kitu ambacho wewe unapenda Mungu hapendi, achana navyo. Kaa upande wa vitu ambavyo Mungu anapenda, hata kama huvipendi, kwa sababu hivyo ndivyo vitavyokusaidia kufanikiwa katika safari ya maisha yako hapa duniani. Kitu cha kwanza ambacho mtu hapendi ni kusemwa vibaya, kuonewa, kudharauliwa, kuachwa na kadhalika. Mtu hapendi. Mtu hapendi kupitia dharau. Mtu hapendi kuachwa. Mtu hapendi kusemwa vibaya, kusemwa uongo na kadhalika. Mtu hapendi. Na mara nyingi anapopitia katika hali hizo huhisi kuwa anaonewa, na wakati mwingine huhisi kuwa hana thamani ile anayostahili, na wakati mwingine hufikiri kwamba ni mtu mwenye mikosi, na mbaya zaidi, wakati mwingine hufikiri kwamba Mungu amemwacha. Yusufu mtumishi wa Mungu, mtoto wa Yakobo, ili atimize kusudi la Mungu la yeye kuwepo hapa duniani, Mungu aliruhusu asemwe vibaya, aliruhusu aonewe, ili katika hayo manyanyaso, hayo maneno, Mungu ayatumie kutimiza kusudi lake na kumbariki Yusufu na uzao wake hapa duniani. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Hizo zilikuwa ni dhihaka ngumu sana, lakini Yusufu alitambua kwamba vitu ninavyopenda au vitu nisivyovipenda Mungu yeye anavipenda. Nitakaa upande ambao Mungu anapenda. Kwa hiyo mambo magumu yote, dharau, matusi, Yusufu aliyapokea kwa moyo wa shukrani, akitambua kile anachopenda Mungu ni kwa ajili ya kufanikiwa kwake katika maisha. Na wewe vivyo hivyo, jifunze kupenda vile Mungu anavyopenda vikutokee katika safari ya maisha yako. Ana alimzaa Samueli, alipitia dharau na uchungu mwingi, na Mungu ndiye alilifunga tumbo lake. Na kwa dharau na maneno magumu yalimfanya Ana amlingane Mungu, na Mungu akatengeneza kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kitokee kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili ya mafanikio ya Hana. Wewe unapopita mahali pagumu, usikasirike.
Au wala usiingie unyonge. Unapovishinda vitu vya namna hiyo, utamwona Mungu akikuvusha pakubwa. Kwa sababu hizo dharau, hayo matukano, Mungu huyatumia kukuvusha mahali pakubwa kwenye maisha yako. Lakini cha kwanza, penda anachopenda Mungu. Kwa sababu ukipenda wale wanaokufanyia hivyo vitu hutawachukia, hautawakasirikia, kwa sababu unajua Mungu anayo ajenda nzuri kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo mtu hapendi lakini Mungu anapenda ni hili: kuonywa au kuelekezwa njia sahihi kwenye maisha yako. Watu wengi hawapendi kuonywa, hawapendi kusaishwa kwenye safari ya maisha yao. Wanapenda kusifiwa, kuambiwa unachokifanya ni kizuri, wakati kwa kweli sio kizuri. Sasa Mungu anapenda wewe uonywe, anapenda wewe uelekezwe. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uvishinde. Mungu anamwonya Kaini na kumwelekeza njia sahihi ya ustawi wa maisha yake, lakini hakukubali, hakusikiliza, na maisha yake yaliharibika na uzao wake. Katika safari ya maisha yako na safari ya watu wengi, wamekuwa wazito kukubali ushauri, kile Mungu anachosema na maisha yao, kupitia watu tofauti tofauti ambao Mungu amewainua. Inaweza ni mke wako, inaweza ni mume wako, inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni wazazi, inawezekana ni marafiki zako na kadhalika. Wanakuonya, wanakuelekeza, lakini wewe hausikii. Kumbuka, unaharibu maisha yako, unaharibu ndoto zako. Katika maisha yako ukipata mtu anayekuonya, anayekuelekeza, mshukuru Mungu sana, maana huo ni upendo wa kiwango cha juu wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la tatu ambalo mtu hapendi, Mungu anapenda, ni kufuata sheria au taratibu. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 na 14, Mungu anasema hivi: maana nayajua mawazo ninawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu wetu ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa sheria. Mungu afanyi jambo lolote ambalo hakupanga. Hakuna sheria au utaratibu Mungu amejiwekea kulinda maono, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu, ili tufanikiwe, lazima tuwe na sheria au tuishi kwa utaratibu. Huwezi kufanikiwa katika maisha kama sio mtu wa utaratibu. Nini unataka ufikie kwenye maisha yako? Lazima ujiwekee utaratibu.
na usiuvunje huo utaratibu. Wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa kwenye bustani, Mungu aliwekea utaratibu wa namna ya kuishi mahali pale, lakini hawakuupenda, wakauvunja, wakaharibu maisha yao. Na watu wengi wameingia kwenye maisha ya majuto na kilio kwa sababu ya kutokufuata utaratibu kwenye maisha. Mungu anawapa picha kubwa kwenye maisha yao, lakini hawako tayari kufuata ule utaratibu ili waifikie hiyo picha. Mungu atawainua watu wa kushauri, wa kuelekeze umuhimu wa kufuata utaratibu, lakini hautasikia. Mnaweza mkaingia kwenye mapatano juu ya jambo fulani. Mungu wetu ni Mungu wa mapatano, Mungu wa utaratibu, lakini wewe hufuati utaratibu. Kwa hiyo mambo magumu yanapokukuta unakuwa uelewi kwa nini ananikuta. Kumbe ni kwa sababu wewe sio mtu wa utaratibu. Kwa hiyo badilika, anza kuwa mtu wa utaratibu. Usifanye vitu kwa kukurupuka. Uwe na maono. Unataka nini kwenye maisha yako? Panga vitu taratibu. Siku ya leo natakiwa nifanye nini? Kile kitu ambacho hukukipanga usifanye, kwa sababu hakiko kwenye utaratibu wa siku. Ukishakuwa mtu wa utaratibu, utaona Mungu akikusaidia hatua kwa hatua. Mahali pale ambapo hukufanikiwa katika siku husika, utapajua na utajua kwa nini sikufanikiwa, kwa sababu wewe ni mtu wa utaratibu. Iwe ni kwenye pesa zinazoingia mkononi mwako, lazima uwe mtu wa taratibu, vinginevyo zitapotea mikononi mwako. Mungu akusaidie ili kile kitu ambacho Mungu anapenda na wewe upende, utafanikiwa sana. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me